Ngoma inaanza pana huyu mshikaji ni bonge moja la tajiri, lakini huyu mshikaji tajiri yeye ana bonge moja la wasiwasi kwamba huyu mtoto si wa kwake, yani kuna namna kama mke wake kampiga. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Evans na huyu mke wake na Evans anaitwa Mai. Basi unaambiwa tajiri alikuwa anampenda kinoma mke wake hapa mjengoni pamoja na huyu mtoto wake Vicky. Huwezi kuamini leo mara ghafla wakiwa wanafurahia kinoma hapa ndani, ile mtoto wao Vicky akawa anadondoka tu, unaambiwa. Sasa baada ya mtoto wao Vicky kudondoka, unaambiwa mshikaji Evans tajiri akawa anakuja kugundua kitu kwamba huyu mtoto wake Vicky kama kuna namna hivi mshikaji tajiri Evans, mshikaji tajiri huyu mtoto kasingiziwa, huyu mtoto kapigwa. Basi unaambiwa tajiri akawa anafanya mbinu moja hivi ili kugundua huyu mtoto wake au si mtoto wake. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi wa kitajiri kinyama, unaambiwa hapa ndani anaishi mshikaji mmoja jina lake anaitwa Evans na udada jina lake anaitwa Mai. Hawa wawili ni wanandoa. Basi wakiwa hapa sebreni wana vibe ile wanafurahia tu, unaambiwa. Mara ghafla basi huwezi kuamini akaa anakuja mtoto wao mmoja pendwa kinoma. Huyu mtoto wao jina lake anaitwa Vicky. Basi mtoto Vicky akaa anaona baba pamoja na mama ile wanaburudika kinoma hapa sebleni, ile wanashikana shikana tu, unaambiwa. Basi mtoto Vicky akaa anasema, baba pamoja na mama si mwende mkafurahia chumbani basi. Nyinyi mnataka kufanya nini hapa sebreni? Ah, baba bana. Basi baba ile akaa anashangaa tu. Vicky, Vicky mwanangu unasemaje? Wewe umegundua tunataka kufanyaje? Embu Vicky njoo hapa. Basi unaambiwa ile baba akaa tania tania kumzuga mtoto anamfukuza Vicky. Mara ghafla ile Vicky anavyomkwepa baba tu, unaambiwa binti Vicky akaa anateleza anakuja kudondokea kichwa, alafu sehemu mbaya kinoma. Yesu Kristo na Maria. Basi unaambiwa binti Vicky kapoteza kabisa fahamu. Ile baba kapagawa kinyama pamoja na mke wake Mai, ile wanaita Vicky tu, lakini mtoto wao Vicky ile tayari kabisa ameshapoteza fahamu. Baba pamoja na mama wakawa wanafosi kinoma, wanakuja kumkimbiza Vicky hospitali. Huwezi kuamini mshikaji tajiri Evans baadaye, baada ya kumleta hospitali kwa daktari, daktari akawa anasema binti baada ya kujibamiza pale chini, basi binti alikuwa amepasuka na binti kavuja damu nyingi kinoma, unaambiwa. Kwa hiyo binti lazima aongezewe damu. Da, unaambiwa baba tajiri Evans ile akawa anapagawa tu. Basi Evans akawa anasema hamna shida daktari, hebu chukua damu yangu afu ipandikize kwa mtoto. Basi daktari akawa anasema hamna shida, ngoja apime damu kama inaendana. Huwezi kuamini ikawa ni masaa kadhaa baadaye, basi daktari akawa anakuja na daktari anakuja kurejea na majibu kwa Evans kwamba Evans, tumepima damu ya mtoto wako Vicky, lakini tajiri Evans, baada ya kupima damu ya mtoto wako Vicky pamoja na wewe, tumegundua damu yako haiendani. Basi unaambia mshikaji Evans ile akaa anapagawa tu, damu yangu pamoja na mtoto wangu haiendani. Daktari anakuja kusema ndio. Yani palikuwa patamu kinoma hapa hospitali leo. Lakini mshikaji Evans akaa anamwambia daktari, daktari fanya vyovyote vile ambavyo unaweza kwenye benki ya damu hapa hospitali, hakikisha binti yangu anapata damu. Lakini ile baba akapagawa kinoma, manake kaambiwa huyu binti damu yake na baba haifanani. Basi kweli ikawa ni baada ya wiki kadhaa baadaye, mtoto Vicky tayari mtoto ameshachangiwa damu na mtoto ameshapona. Huwezi kuamini baba anafurahia tu na mtoto wake Vicky hapa ndani, lakini baba tayari ameshapewa majibu kwamba huyu mtoto damu yake na baba haifanani. Baba tajiri Vincent ile anacheza na mtoto lakini dingi ana mashaka kinoma, unaambiwa. Kwa hiyo hapa nimepigwa sio netu. Huwezi kuamini baba tajiri Vincent akawa anaendelea kumsomea tu mtoto kitabu. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Kumbe baba Evans yeye alimtafuta moja kati ya daktari ili apime DNA ya ule mtoto pamoja na DNA ya mshikaji. Leo Evans akiwa hapa kwenye baka anakuja kupewa majibu. Majibu ambayo mshikaji anapewa, anakuja kugundua damu yake Vicky pamoja na damu yake baba tajiri Evans, damu hazifanani kabisa DNA hata kidogo. Lakini jamaa akaa anashangaa tu, oya, au daktari unanitania nini? Yaani mtoto wangu damu yangu mimi na yeye haifanani tena. Huwezi kuamini Evans ile akaa anashangaa kinoma, anaona kama huyu daktari anamtania hivi. Lakini daktari akaa anamwambia kweli Evans kwamba huyu binti ina maana si binti yako, manake damu hazifanani kabisa. Unaambiwa Evans akawa anapagawa kinoma, ile akaa anaona hapana, huyu daktari itakuwa ananitania. Lakini daktari akaa anamwambia ukweli Evans, ina maana huyu mtoto si wa kwako. Evans akaa anakamata gari anakuja kurejea nyumbani, lakini Evans Akiwa kwenye gari ile ana mawazo ni kama kapagawa kinyama. Yaani tajiri akiwa kwenye gari anaongea peke yake, we, inawezekana vipi? Ama dem mbona jau? Huyu dem mbona mimi nilikuwa nampenda kinoma kwamba mtoto si wangu. Mbona sielewi. Baadaye tajiri akaa anakuja kurejea nyumbani, lakini tajiri Evans ana mawazo ya dunia nzima. Na ile akaa anasema chumbani kwa mtoto wake Vicky, ili anamtazama tu mtoto wake Vicky. Tajiri anajiuliza maswali mengi kinoma. Ina maana mtoto si wangu, ina maana mtoto nimepigwa. Huwezi kuamini siku ambayo inafuata Evans akaa anafunga safari mpaka kwa huyu daktari ambaye siku zile alisababisha binti yake akapata damu. Evans anakamata damu yake anakuja kumpa huyu daktari kwamba daktari, pima damu yangu na pima DNA yule mtoto wangu Vicky. Huwezi kuamini daktari akaa anamuuliza Evans yuko serious, lakini Evans akaa anasema yuko serious kweli bana. Siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye tajiri Evans baada ya kurejea nyumbani, ile mshikaji kalala akawa anaota tu. Anaota ndoto kama amemwona kidume fulani hivi. Kidume kiko na mke wake Mai wanaendelea kupelekeana mioto tu. Ile mshikaji akaa anazinduka tu. Kumbe yote mshikaji Evans alikuwa anaota tu. Basi baadaye akaa anakuja hapa sebreni anapata chakula na mke wake Mai. Lakini mshikaji tajiri Evans sasa hivi mwamba unaambiwa hana kabisa imani na mke wake. Manake ameshagundua damu ya mtoto wake na yeye haifanani. Kwa hiyo anahisi kabisa huyu mke wake Mai kuna namna mke wake Mai alichepuka. Yaani mwamba huyu mtoto kapigwa. Tajiri Evans ile akaa anapata chakula lakini anamtazama huyu mtoto anapata hasira tu hapa sebreni. Basi tajiri kwanza kaa anaondoka anasusa mpaka msosi, na ile mke wake Mai anashangaa tu. Siku ambayo inafuata, huwezi kuamini bibi Mai akaa anafunga safari anakuja kwa rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Anita. Basi Mai akaa anamwambia Anita, yani mume wangu sasa hivi pale nyumbani simuelewi kabisa. Mume wangu sasa hivi pale nyumbani tajiri hataki shobo kabisa na mimi. Yani ni mshikaji fulani hivi mikausho mikali. Na hii yote ni tangu tulivyoenda pale hospitali, mtoto wetu alivyokuwa anahitaji kubadilishiwa damu, basi ikaonekana damu ya mtoto pamoja na baba haifanani. Basi tangu siku hiyo yani pale nyumbani kwetu sasa hivi hamna amani kabisa, kila mmoja ni mikausho mikali. Lakini hudada Anita akaa anamwambia Mai, Mai wewe usijali, mume wako Evans itakuwa anakupenda, ila sasa hivi itakuwa ameamua tu kuwa mtulivu na ndio maana hataki kuzungumza. Lakini dada Mai ile akaa na mawazo kinoma hata haelewi. Siku ambayo inafuata, mshikaji tajiri Evans akaa anafunga safari anakuja kwa huyu daktari kwa mara ya pili, ili tayari kabisa kuja kupata majibu. Maanake yule daktari wa kwanza anahisi kabisa Evans labda itakuwa alimdanganya baada ya kupima ile DNA. Huwezi kuamini leo baada ya kuja kwa huyu daktari, daktari akaa anampa haya majibu, Evans anasoma. Ha, mwamba tajiri Evans anakuja kugundua kweli DNA yake pamoja na mtoto hajafanana. Da, ile mwamba akaa anachanganyikiwa kinoma, anadondoka tu, ile anapoteza fahamu kabisa. Basi daktari akaa anamsaidia Evans, na ile siku ya pili mwamba Evans anakuja kuzinduka yuko hospitali. Mwamba Evans alikuwa kapoteza kabisa fahamu, yani mwamba tajiri Evans ile alikuwa kazima kabisa baada ya kugundua kwamba yule si mtoto wake. Huwezi kuamini daktari akaa anamueleza ukweli kwamba ina maana kama DNA hazifanani, inaweza ikawa kweli kwamba huenda labda mke wako alichepuka kabla hajawa nawe kwenye mahusiano, kuna mshikaji alikuwa naye kwenye mahusiano, au labda huyu binti amefuata damu ya ukoo ya upande wa mke wako. Lakini mwamba Evans ile akaa anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanapendana kinoma na Mai. Mwamba anakumbuka yeye pamoja na Mai walikuwa wanapendana kinoma, yani tajiri pamoja na Mai walikuwa na vibe kinoma hapa sebreni, michezo ni kama yote. Leo mshikaji anakuja kugundua mtoto si wake. Basi tajiri haelewi kabisa. Na huku upande wa pili Mai anapiga simu kinoma kwa mume wake Evans tajiri, lakini Evans tajiri hataki kabisa kupokea simu ya mke wake, manake anajua yule mke wangu kanipiga mtoto, yule mke wangu kanisingizia mtoto. Masaa akaendelea kusonga mbele, Evans akaa anakuja kurejea hapa nyumbani ana hasira kinyama, unaambiwa. Ile akaa anakuja hapa nyumbani kwa mke wake Mai. Mai anamuuliza, mume wangu Evans yuko sawa? Kwanza Evans akaa anamkaba mke wake anamuuliza, yani mimi nawe nimekaa kwa takriban miaka 10, afu unakuja kunisingizia mtoto kumbe si wangu. Unaambiwa mwamba akawa anamkaba kinoma mke wake. Mbona haya matukio? Yani kudadeki nyi wanawake jao, wewe umechepuka sio mwenetu eh? Na ile tajiri Evans akaa anamwachia ripoti mke wake aisome. Ni ripoti ya daktari. Huwezi kuamini kweli dada Mai akawa anaisoma. Na baada ya kusoma hii ripoti inaonyesha kabisa kwamba mtoto Vicky si mtoto wa Evans, manake huyu mtoto damu hazifanani kabisa na Evans. Da, unaambiwa dada Mai ile akaa anawaza tu. Dada Mai baadaye basi akaa anakuja kwa Evans azungumze naye kwamba Evans, mi kusema za ukweli hivi sijawahi kabisa kuchepuka. Yani Evans, mi sijawahi kabisa kulala na mwanaume mwingine. Yani Evans, mi kulala na mwanaume wewe tu. Lakini mwamba Evans, mwamba tajiri mikausho fulani hivi mikali, mwamba haelewi, mwamba kapagawa. Na dada Mai anajitetea tu kwamba mume wangu mimi sijawahi kuchepuka tangu nisaliwa kwenye hii sayari. Lakini tajiri Evans ile mikausho mikali hataki kabisa sobo na mtu. Na baadaye tajiri Evans akaa Anaondoka. Basi ile mtoto Viki akaa anamuita baba, baba, mbona sasa hivi unijali kama zamani? Unaambiwa mshikaji tajiri Evans ile akaa anamwambia mtoto kausha, mimi nawe sasa hivi tusijuane, kila mmoja ashinde mechi zake. Yani mshikaji hataki shobo kabisa na mtoto, manake anajua huyu si mtoto wake. Ile mwamba tajiri Evans akaa anakuja bana piga story na huyu daktari rafiki yake. Daktari akaa anamueleza ukweli kwamba majibu ndio yale yale, manake baada ya kupima kwangu na ukaenda kwa daktari mwingine bado majibu ni hayo hayo, na hii inamaanisha kwamba binti Viki itakuwa sio binti yako. Na huko upande wa pili kwa mama Mai, mama akaa anafunga safari mpaka kwa huyu daktari hapa hospitali. Mama Mai anamzingua kinoma huyu daktari kwamba daktari ndiye ambaye umepima damu ya mume wangu pamoja na damu ya mtoto wangu, afu unakuja kutoa majibu kwamba Viki eti si mtoto wake na Evans. Huwezi kuamini, bibie Mai akawa anapiga makelele kinoma hapa hospitali kwa daktari. Yaani bibie anafoka kinoma ile anamgombeza tu daktari, lakini daktari anasema mimi nimefanya kazi yangu, mimi nimetoa majibu ya ukweli. Ila dada Mai akawa anafoka kinoma hapa hospitali. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye baba akawa anakuja kurejea nyumbani, ile mtoto Viki akawa anamuita baba, lakini mshikaji tajiri sasa hivi hataki zobo kabisa nao binti mtoto wake Viki. We babako nani? We koma. Yaani mshikaji Evans tajiri anakambia kakatoto ka Viki sasa hivi kasi msoboke kabisa, manake baba akatambui si katoto kake. Da, basi ile mtoto akawa anashangaa tu, mbona baba mimi naye mara ya kwanza tulikuwa tunafurahia pamoja, lakini sasa hivi baba hataki sobo kabisa na huyu binti Viki. Majira ya usiku dingi tajiri ile alienda kapiga bia kinoma, anakuja kurejea hapa nyumbani kalewa, anamzingua kinoma mke wake Mai. Basi mke wake Mai ile akawa kapigwa kinoma. Jamaa anauliza tu kwamba ina maana Mai ulinisingizia ule binti Viki kwamba ni mtoto wangu eh? Ile tajiri kachafukwa kinoma, anamzingua Mai. Dada Mai kachezea kinoma kwa mume wake, na baadaye dada Mai akawa anakimbizwa hospitali, hali yake si nzuri. Huwezi kuamini, dada Mai kakimbizwa hospitali akawa anapewa matibabu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata, mwamba tajiri Evans amekaa hapa ndani sasa hivi hataki kabisa ukaribu na huyu mtoto Viki. Yaani tajiri sasa hivi hataki kabisa ukaribu na huyu mtoto wake Viki, hata hataki kucheza naye, anamwangalia tu. Ile amekaa hapa sebreni. Baadaye mke wake Mai akawa anatoka hospitali, ile mke wake analalamika tu akiwa na rafiki yake Anita. Anita anamuuliza Evans tajiri, kwa hiyo tajiri Evans, ulikuwa unataka kumuua mke wako eh? Ulikuwa unataka kumfanyia nini mke wako? Lakini huwezi kuamini mshikaji tajiri Evans, ile mwamba tajiri kakaa hapa sebreni ana mawazo ya dunia nzima. Ile mwamba anawaza tu. Mwamba yani haamini kapigwaje pigwaje huyu mtoto. Mwamba kakamata hizi dokumenti za DNA, mwamba anawaza tu, yani mwamba kapagawa kachanganyikiwa haelewi. Yani tajiri Evans ile hataki kusema chochote kile. Unaambiwa mke wake Mai akaa anaingia hapa ndani ile anakusanya kila kitu, na mke wake Mai anakuja kumbeba mtoto wake Viki. Mke wake Mai anakuja kuondoka hapa mjengoni. Ile Mai anakuja kuondoka, anakuja kuhamia sehemu, anakuja kuishi na mtoto wake Viki pande hizi. Lakini mwamba Evans tajiri, mwamba bado ana mawazo kinoma hapa mjengoni yaamini. Manake mwamba alikuwa anampenda kinoma mke wake pamoja na mtoto, akiamini kabisa Viki ni mtoto wake. Basi yale majibu ya DNA ya kuambiwa mshikaji damu yake haifanani kabisa na ule mtoto Viki. Da, yani mwamba hii kitu ndio imempagawisha kinoma, yani hata haelewi. Yani kuna namna hivi mwamba hayuko sawa kabisa ukimtazama. Jamaa yake na tajiri Evans akawa anakuja ili anamuuliza Evans. Evans huwezi kuamini, akawa anasema mke wangu pamoja na Viki wameondoka. Jamaa yake na tajiri Evans akawa anamuuliza ameondoka kivipi? Tajiri Evans akawa anasema nimeshamgea talaka, lakini mimi unajua ukweli bado nampenda na hii talaka haiwezi kurekebisha ili tatizo. Yani mimi sielewi hapa mpaka sasa hivi ni kama anapagawa. Yani huwezi kuamini tajiri Evans kama hayuko sawa kabisa, haelewi. Licha ya kwamba anasema mke wake akashaondoka, anasema bado anampenda mkewe na hii kugeana taraka basi haiwezi kutatua tatizo. Huwezi kuamini Evans yani haelewi kabisa. Tajiri hapa mjengoni sasa hivi anapiga tu story na rafiki yake, lakini Evans hayuko sawa kabisa, analia tu. Na huko upande wa pili kwa bibie Mai, baada ya kuhamia pande hizi, akawa anapiga story na rafiki yake Anita. Anita akawa anamshauri bibie Mai kwamba na sisi hebu tupime DNA kweli, tufuatilie hiki ambacho alikuwa anakisema Evans ni kweli, tupate damu ya mshikaji Evans na damu ya Viki pamoja na damu yako bibie Mai. Huwezi kuamini dada Mai akawa anasema hamna shida, mi damu ya Evans tayari ninayo, nilivyotoka pale nyumbani niliondoka na hii sampuli ya damu ya Evans. Basi dada Anita akawa anasema hamna shida, ngoja tuchunguze tujue je ni kweli anachokisema Evans. Siku zikaendelea kusonga mbele, huku upande wa pili kwa mshikaji tajiri Evans sasa hivi yuko peke yake hapa mjengoni, mawazo kama yote ile, anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafurahia na mtoto, jinsi ambavyo alikuwa anafurahia na mke wake, halafu kumbe si mtoto wake. Da, ile mwamba anapata kumbukumbu nyingi kinoma hapa mjengoni. Yani mwamba Evans anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaburudika na mkewe, kumbe mke wake ile alikuwa anamchora tu kachepuka, mtoto si wake. Evans Amini unaambiwa anawaza tu hapa mjengoni tajiri. Na leo ni siku ya tatu, tajiri amekaa hapa mjengoni, ile anawaza, ile anafikiria kinoma, taja toka nje kabisa. Anatazama tu picha ya mke wake Mai pamoja na mtoto ndio wameshaondoka. Jamaa yake na tajiri Evans akaa anakuja, ile anamwambia Evans, Evans mwanangu, siku ya tatu sasa hivi unapagawa tu hapa ndani, una mawazo kinoma hata utoki. Lakini tajiri Evans akaa anamwambia jamaa yake, oya jamaa yangu, wewe hujui tu mimi ninachopitia, wewe toka tu, wewe ondoka tu hapa mjengoni, acha kwanza mimi niwe peke yangu. Basi huwezi kuamini Evans akaa anaendelea kutazama picha ya mke wake pamoja na mtoto wake Vicky, manake mwamba tajiri haelewi. Na huko upande wa pili kwa bibi Mai, basi kweli akaa anakuja hapa hospitali, anakuja kupima DNA kwa huyu dada. Dada anakuja kutoa majibu, anasema ni kweli damu ya mtoto Vicky pamoja na damu ya baba Evans hazifanani kabisa. Basi binti Maile akaa anawaza tu kwamba hapana, mbona mimi sijawahi kuchepuka, mbona mimi sijawahi kulala na mwanaume mwingine, hii hapana bana. Anita rafiki yangu, mimi waga nakwambia shosti siri zangu zote, mimi sijawahi kuchepuka, inakuwaje damu ya mtoto pamoja na damu ya baba haifanani kabisa? Mbona mimi sielewi hapa namna gani, vipi tena? Ile dada Mai akawa anapagawa tu hata haelewi yani. Dada Mai basi akawa anatoka hapa hospitali, lakini kwa bahati mbaya dada ile ana mawazo kinyama, akawa anajikuta anagongwa na gari, na baada ya kugongwa na gari bibi Mai kapoteza kabisa fahamu. Basi udada Anita akawa anamsaidia rafiki yake, anakuja kumkimbiza hospitali. Na huku upande wa pili kwa tajiri Evans, tajiri Evans anaendelea kugonga pombe tu, manake hata yuko sawa kwa hili tukio ambalo limemkuta. Baadaye bibi Mai baada ya kuletwa hospitali, basi akawa anakuja kurejesha fahamu, na huyu daktari anaendelea kumtazama bibi Mai kama kawaida. Baadaye bibi Mai akawa anaendelea vizuri na akawa anamueleza daktari kwamba sababu ya bibia kumkuta aliyomkuta mpaka kapata ajali kagongwa, alikuwa akachanganyikiwa baada ya kuambia mtoto wake Vicky eti damu si ya baba yake Evans. Huwezi kuamini huyu daktari akawa anasema kweli damu ya yule binti Vicky pamoja na damu ya baba Evans hazifanani. Lakini huyu daktari akawa anasema tunahitaji kufanya vipimo vya undani zaidi, manake tumefanya vipimo vya damu tu, kwa hiyo lazima tupate sampuli nyingine pia kama nywele na moja kati ya viashiria vya baba Evans pamoja na mtoto Vicky. Daktari akawa anasema hamna shida, tutakuja tu kujua ukweli. Huwezi kuamini siku ambayo inafuata baba tajiri Evans akiwa hapa mjengoni, ile akawa anashangaa mlango unagongwa tu, kumbe ni huyu mtoto Vicky. Vicky akawa anakuja kumwambia baba, baba, mimi nimekuja hapa ndani, nilisahau kile kitabu ambacho ulikuwa unanisomea hadithi, kwa hiyo nimekuja kubeba kile kitabu. Huwezi kuamini mshikaji tajiri Evans, mshikaji hataki kabisa sobo na mtoto wake Vicky. Akawa anasema poa, nenda kabebe hicho kitabu. Huwezi kuamini kweli mtoto akawa anazama hapa ndani anakuja kutafuta kitabu, kumbe mtoto muongo, mtoto alikuwa amekuja kukamata nywele za baba ili waende kuzifanyia vipimo. Basi mtoto Vicky akawa anakuja kwenye hii chanio ambayo baba huwa anachania, alijua kabisa hapa nywele zitakuwa zimebakia. Huwezi kuamini kweli mtoto akawa anakamata nywele za baba ile kama sampuli, na mtoto baadaye anakuja kuondoka hapa mjengoni, ile mtoto anamwaga tu baba kwamba tayari nimeshabeba kitabu. Kumbe mtoto alikuwa anasuga tu amekuja kubeba sampuli ya nywele za baba. Na baadaye Vicky baada ya kubeba sampuli ya nywele za baba ile akawa anaondoka hapa mjengoni. Baba tajiri Evans baada ya mtoto wake kuondoka, ile baba akawa anamkumbuka tu, baba anamisi kinoma jinsi ambavyo alikuwa anacheza na huyu mtoto, lakini ukweli ndio sio mtoto wake, manake damu hazifanani kabisa. Huwezi kuamini kweli binti baada ya kubeba ile sampuli ya nywele za baba akawa anakuja kuleta huku kwa daktari. Daktari anaendelea kufanya utafiti kindani zaidi ili agundue kwamba kweli huyu mtoto nywele hazifanani kabisa na za baba au kuna nini kinaendelea. Huwezi kuamini daktari baada ya kuangalia hizi nywele, daktari baada ya kufanya utafiti kiundani akawa anakuja kugundua nywele za ubinti zinafanana kabisa na nywele za baba. Basi daktari akawa anakuja kutoa majibu kwamba huyu binti damu yake huyu binti Vicky imefanana na kaka yake na huyu dada Mai, yaani huyu mtoto Vicky amebeba damu ya kaka yake na dada Mai. Kwa hiyo daktari akawa anasema ni sawa, sometime huwa inatokea pia, yaani unaweza kumzaa mtoto alafu mtoto ambaye unamzaa damu yako inakuwa imetoka kwenye ukoo wenu, yaani damu yake mtoto Vicky imefanana na damu ya kaka yako na we dada Mai. Huwezi kuamini daktari akawa anasema tufunge safari na twende kumwelekeza Evans hiki ambacho kimetokea. Na kweli daktari baada ya kufanya kipimo kiundani, daktari akawa anafunga safari anakuja mpaka hapa mjengoni ndani kwa Evans. Basi daktari ile akawa anakuja kumweleza Evans ukweli mzima kile ambacho kimetokea, kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Evans kweli, lakini huyu mtoto itakuwa amebeba damu kutokea kwenye familia ya huyu dada Mai. Huwezi kuamini daktari akawa anasema mshikaji Evans kama haamini, basi wataenda kupima damu ya kaka zake na Mai, alafu mwisho wa siku apime na damu ya huyu mtoto Vicky. Basi kweli ikawa hivyo. Daktari akawa anaenda kutafuta kipimo na baadaye wanapata majibu, na Evans akawa anakuja kupewa haya majibu yanayoangalia, lakini Evans bado kuna namna hivi kama haamini. Evans anakuja kuangalia majibu, kwani damu yake na mtoto haifanani, na damu ya huyu mtoto inafanana na damu ya kaka yake na Mai, lakini Evans bado haamini. Evans ana mawazo kinyama. Basi Evans akawa anakodi madaktari wawili kabisa washirikiane kufanya hizi tafiti, na udada Mai akawa anamwambia Evans, yani Evans, tunafanya hizi tafiti, ikija igundulike kwamba huyu mtoto ni wa kwako, kuna vitu mnafanana, Evans mimi na wewe tunaachana, mimi nakwambia. Manake Evans unanihukumu kwamba mimi nilichepuka wakati mimi Kwambia ukweli Evans, mimi sijachepuka. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini kweli, baadaye wa madaktari wawili wakawa wanashirikiana wanafanya tafiti, na ile majibu sahihi yakawa yanakuja kutoka kwamba huyu mtoto kafanana kila kitu na Evans, ila isipokuwa damu tu. Yani damu ndio haijafanana na Evans, lakini kila kitu kingine kwenye mwili wa huyu binti amefuata kutokea kwa mshikaji Evans. Evans akawa anakuja kujua ukweli leo kwamba damu tu ndio mtoto amefuata kutokea kwenye ukoo wa mke wake, na huwezi kuamini mke wake na Evans udada Mai akawa anamwambia Evans, ulikuwa unanihukumu kwamba mimi huyu mtoto nitakuwa nimechepuka, basi kuanzia sasa hivi mimi na wewe Evans tunaachana kabisa, manake ulikuwa unanihukumu unanionea kinoma kwamba nimechepuka. Sasa hivi kila mmoja ashinde mechi zake. Basi dada Mai akawa anaondoka anamwacha Evans peke yake tu. Na Evans siku zinaendelea kusonga mbele, lakini Evans ana mawazo kinoma. Ile Evans anamkumbuka tu mke wake Mai. Evans anamuwaza kinoma mke wake Mai, anamisi tu. Basi Evans akawa anakuja hapa mjengoni kwa Mai, anagonga mlango, lakini hapati kabisa nafasi ya kuzungumza na mke wake Mai. Siku zikaendelea kusonga mbele, Mai anampeleka mtoto wake shule, Mai anamfanyia kila kitu mtoto wake. Basi Evans akawa anakuja kwa Mai ile kumwomba msamaha Mai, lakini Mai hataki kabisa kumsamehe Evans. Anasema Evans, ulisema huyu mtoto si wa kwako, mimi nimechepuka. Kwa hiyo Evans, sasa hivi kila mmoja ashinde mechi zake, mimi siwezi kuwa na wewe. Da, lakini Evans anajikuta anampenda kweli mke wake. Sasa mwamba hata ajui afanyaje, na mke wake sasa hivi ndio hataki kabisa ukaribu na Evans. Huwezi kuamini Evans akawa anakamata gari anakuja kurejea nyumbani kwake mjengoni, lakini Evans anaendesha gari huku akiwa ana mawazo kinoma. Evans anaendesha gari huku akiwa anawaza vitu vingi kinoma kichwani. Yaani mshikaji Evans ile hata hayuko sawa kabisa. Mara ghafla mshikaji akiwa anaendesha gari akiwa na mawazo, akaa anakuja kujikuta anapata bonge moja la ajali. Mshikaji Evans anakuja kujikuta anapoteza fahamu kabisa. Na huku upande wa pili kwa mke wake Mai akaa anapigiwa simu kwamba mshikaji Evans hali yake ni mbaya kinoma, anaumwa. Mshikaji tayari ameshapelekwa hospitali. Basi dada Mai ile akaa anakimbilia kinoma kwa hapo hospitali ili ajue hali ya Evans inaendeleaje. Basi baada ya kuja kwa hapo hospitali akaa anakuja kupewa taarifa kwamba tajiri Evans hali yake ilikuwa ni mbaya kinoma baada ya kupata ajali. Da, ile dada Mai akaa anawaza tu, lakini daktari akaa anamwambia angalau sasa hivi mshikaji Evans anaendelea vizuri. Kwa hiyo dada Mai anaruhusiwa kwenda ndani na kwenda kumwona mume wake Evans. Basi kweli dada Mai mwenyewe akaa anakuja kugundua kwamba kumbe mshikaji Evans akipoteza maisha, dada Mai mwenyewe anampenda kinoma Evans, na Evans yeye mwenyewe anampenda kinoma Mai. Ila hawa wawili ugomvi ulikuja kutokea tu baada ya kuona Evans damu yake na mtoto wake Vicky haifanani. Kumbe binti Vicky yeye amebeba damu kutokea kwenye ukoo wa huyu dada Mai. Huwezi kuamini dada Mai sasa hivi basi akawa anajikuta anamjali kinoma mume wake Evans hapa hospitali. Yani hawa wawili wanakuja kurejesha mahaba kama ilivyokuwa zamani. Hawa wawili sasa hivi wanapendana kinoma na wanaendelea kumpenda mtoto wao. Kati ya Evans, mtoto wao Vicky pamoja na udada Mai, yani sasa hivi vibe limekuwa ni kama lote, wanaendelea kupendana kama jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Robotingwa, sisi tunakubali.
Robotingwa, sisi tunakukubali unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora